James Aggrey Orengo, we stand in solidarity with you as Kenyans. We mourn with you, we sympathize with you. Tunakwambia pole and we pray that God may give you quick recovery, urudi kufightia Wakenya. Lakini sisi kama wana Kenya, we want to ask Raila mwenye anajifanyanga kwamba yeye ni so democratic, mwenye anajifanyanga kwamba anapigania rights za Wakenya.
Pinga malo. Pinga malo.
Raila, Orengo amekupigania sana. Tafadhali Raila, jitokeze, zungumzia jambo ya Orengo na waambie Wakenya kama Orengo ako China kibiashara ama ako China ICU.
Yeah.
Utuambie ukweli, juu Wakenya wanataka kujua. Orengo si kuku. Orengo ni kiongozi hapa Kenya.
Ndio.
Kweli.
Orengo tunamkumbuka under multipartyism. Orengo tunamkumbuka under new constitution. Hata heri tukumbuke Orengo tusahau Ruto.
Even LS. Yes.
Juu Ruto hakuleta katiba, Ruto alipinga.
Kwani alikuwa kwa LS?
Heri tusahau Orengo, tukumbuke Orengo tusahau Ruto. Juu Ruto ndiye alikuwa anatupiga tukipigana multiparty, akileta why use for KANU. Raila Amolo Odinga, Orengo amekupigania sana, na kwa sababu hii chama ya ODM ni ya goons.
Hmm?
Hii chama ya ODM imebaki goons.
Yeah.
Sasa sisi nataka kusema hivi, kama nyinyi watu wa ODM, magoons wa ODM, hamutauliza Orengo wako wapi, kwa sababu vile mlikuwa mnasukuma Sifuna aende State House ndiye awekewe sumu pia yeye, hivyo ndio mlisukuma Orengo akaenda huko, kwa sababu alikuwa amesupport Matiang'i, kwa sababu Orengo alikuwa amesema hata achilia Matiang'i juu Mkisii amesimama na Mjaluo.
What? Ndio maana
Sasa nyinyi wakiwa na huyo Oburu Odinga mwenye anatusingi vijana.
hati ni miaka yote ya Mkisii amesimama na yeye.
Oburu Odinga, hakuna kijana ako 82 years.
Sema wewe.
Hakuna kijana.
Ako 82 years.
Wewe ni mkubwa wa Raila.
Hmm?
Raila ni mzee na bado unajiita youth leader. Yaani kututusi.
Of course, yes. Of course, yes.
Oburu Odinga, wewe ni mzee.
Yeah.
Wazee wako wanatoshana na Atwoli.
Ah, mimi
Wazee rika yako wengine walikufa, walikuwa Nyachae. Wengine walikufa, alikuwa anaitwa Ole Ntimama.
kindly. Kindly.
Mwingine alikufa, alikuwa anaitwa Kaiseri.
Nikaiseri, nikaiseri.
Martin Shikuku, hao ndio rika yako. Wakina Lawrence Sifuna.
Akina Ororo Ojode, akina Ororo Ojode.
Wewe Matiba ndiye alikuwa rika yako.
Nikaiseri.
Yeah.
Nikaiseri.
Oburu Odinga huna rika.
They were fighting for us.
Age mate wako wote walikufa.
Of course, yes.
Yeah, my friend. I'm good.
Yes.
Ama wewe unatembea yako ukiwa mkufi.
My friend, I'm good today.
Yeah, of course, yes.
Oburu Odinga, tafadhali wacha kuhangaisha Orengo.
I want to speak to the vice
I want to advise you, Oburu Odinga.
president.
Leave James Aggrey Orengo alone.
I want to speak.
Mwambie toboa siri, mwambie.
Raila Odinga, na uachane na Sifuna wetu.
Yes. Na sasa
Sifuna bado ni kijana. Wewe uzalishi, ulalili.
So far, so far, so far, so
Sasa wewe Raila ni nini? Wachana na vijana.
yes.
Sifuna akilala na bibi yake kwa nyumba, ODM. Sifuna akienda kunywa kakromu kake, ODM.
ODM.
Akivuta bangi, hata ODM imevuta bangi.
ODM. Yes.
Totally.
Tafadhali ODM chama ya goons, wachaneni na Sifuna.
Get on, total.
Mulitapeli Orengo za yako ICU.
Coach.
Wachaneni na Sifuna.
Yeah.
Na sasa mwambie ukweli.
Mulisema mtapea, ati mkitoa Sifuna mtapea Gerard, anaitwa Gerard Okello. Ati Okello anajua Kizungu.
Atanikuja jioni kweli.
Sisi tulisema ODM ni ya Ondiek Dictatorship Movement.
Taongea mimi.
Movement.
Bebeni hiyo chama mpeane huko.
Githurai oye.
Akili ya Sifuna ni akili ya Matiang'i.
Tatolewa na huyu.
Akili ya Sifuna ni akili ya Rigathi Gachagua.
Mwambie ukweli.
Akili ya Sifuna ni akili ya one term.
Na sasa. Oye.